Mimi naitwa Charles Makoye Ngua, naishi Jasco. Familia yangu ilikuwa inateseka na magonjwa, lakini kwa sasa namshukuru Mungu kupitia kwa Charles mchungaji wetu. Tunaendelea vizuri, kaya yangu inaendelea vizuri.
Majina yangu naitwa Agnes Pascal. Nimesimama mbele zenu kumshukuru Mungu. Mdogo wangu alikuwa anasumbuliwa na macho hata hawezi kuliona jua, lakini namshukuru Mungu kupitia maji ya urejesho amemsaidia na sasa hivi ni mzima, anaweza kuona jua. Namshukuru Mungu kwa hiyo.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya Jumapili, ilikuwa ni ibada ya kunywa maji. Nilikuwa nasumbuliwa sana na kikohozi, nilikuwa nakohoa sana. Nikitumia dawa sisikii, sioni kama napata nafuu. Kupitia maji ya urejesho tuliotumia Jumapili iliyoisha, namshukuru Mungu nimepona kikohozi na sasa niko vizuri. Namshukuru Mungu kwa hili.
Kwa majina naitwa Rosemary Kisaya, ni mwenyeji wa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimesimama kumshukuru Mungu, ameniponya kwa wiki, nilikuwa nauma sana, lakini kupitia maji ya urejesho niko salama mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na niahidi nilikuwa sina hela, lakini Mungu amenipa hela nikatoa mchango. Mbarikiwe.
Kwa majina naitwa Stella Daniel. Ninamshukuru Mungu kwa uponyaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia maji ya urejesho, nilikuwa ninaumwa sana, nilikuwa na homa, lakini dozi yangu imekuwa maji ya urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Na hadi sasa naendelea vizuri, nimepona, namshukuru.
Kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya Jumapili iliyoisha, baada ya kuchukua maji ya urejesho. Bwana asifiwe. Kwa kweli wakati baba alivyosema sasa ni wakati wa kwenda kuchukua maji ya urejesho, mimi ndani yani sijawahi kuona kwa kweli. Namshukuru Mungu kwa nguvu zake. Yaani kipindi yale maji yanachotwa watu wanageuka, mimi ndani nikawa nasikia yani kama vile nataka kulipuka, yani nguvu ya ajabu iliyokuwa ndani. Yani nilikuwa natoa machozi najifuta haraka haraka, ninaangalia huku na huku kama watu wananiona. Bwana asifiwe. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya nguvu hiyo kupitia kuchota maji ya urejesho.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Paulina Lukasa, mtoto wa mahali hapa. Ninamshukuru Mungu kwa matendo yake makuu niliyomuona Mungu kwa siku ya Jumapili. Nilitoka hapa Jumapili jioni nikaenda kazini. Maziwa akanileta muda wa saa 12 jioni. Waniletea lita 10 maziwa. Sasa waliponiletea hapo wateja wakawa wengi, wale walikuwa wanafuatia matofali hapo wakajaa. Wote wanataka maziwa. Watu wamejipanga, halafu kakatokea kabibi kamoja kanaitwa kabibi kachezaji ka mpira, kakasema wote mmejipanga, kwa hiyo dada anauza maziwa mazuri yana nini? Hawajaweka maji kweli humo? Baba mmoja akasema yawe yana maji yawe hayana maji, sisi tunanunua tu. Ninamshukuru Mungu kwa matendo yake makuu kwenye biashara yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Nami nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa madhila aliyonitendea. Mwezi ulioisha nilikuwa nasumbuliwa na hedhi wiki 3 mfululizo, lakini kupitia maombi ya Jumapili Mungu ameniponya kwa kweli.
Nimesimama mbele yenu na mbele za Mungu kurudisha sifa na utukufu mbele zake kwa matendo makuu aliyonitendea kupitia ibada ya Jumapili ya kuchukua maji ya urejesho. Mimi toka mwezi wa 9 kuna ndoto niliyoiota. Sasa toka nilivyoiota hiyo ndoto, tumbo lilikuwa likinisumbua sana, kana kwamba mtu mjamzito. Tumbo langu lilikuwa kama vile limebeba kitu kizito ndani. Baada ya baba kutoa maelekezo ya kwamba tunywe mafundo 7, nilipomaliza tu kunywa mafundo 7 nilisikia kama kuna kitu kinazunguka kwenye tumbo langu. Baada ya hapo nilianza kutapika pale. Nadhani waliokuwa karibu waliniona. Toka siku hiyo nilifunguliwa, tumbo langu ni jepesi na mimi ni mzima.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Deborah Japhet. Nimesimama kumshukuru Mungu kupitia ibada ya Jumapili. Kwa kweli kipindi baba alisema kwamba tuweke mikono kwenye macho, mimi niliweka kwenye macho yangu na akaanza kuomba, akasema macho yako yawe moto. Kweli macho yangu yalianza kuwaka moto, yani anawaka moto, na akasema kuanzia sasa uanze kuona rohoni. Kwa kweli namshukuru Mungu, sasa hivi ninaona mambo ya rohoni, sio ya
Watu mbili, nami na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mimi nilikuwepo nina tatizo, na tatizo lenyewe lilikuwa ya kwamba ikifika mwezi Sema labda usubirie siku zako, labda utakuja kuzipata, lakini ni hapana. Unaweza ukamaliza hata miezi 3. Nilikuwa namaliza miezi 3 miwili, siku nakuwa sizioni. Labda nikijiuliza nina mimba? Hapana. Nikipima hamna. Nilikuwa najiuliza nina tatizo gani, lakini namshukuru Mungu toka mwezi wa tatu, namshukuru Mungu sana. Saa hivi ninaziona siku zangu na kila mwezi. Ninamshukuru sana Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nami na kila sababu za kumshukuru Mungu.
Niliugua kichwa nilikuwa mpaka sioni. Ilifika majira kama ya saa 6 usiku. Nilianza kutapika kuanzia saa 6 mpaka saa 7. Nilikuwa natapika. Baada ya hapo kichwa kikawa kina